Kujitolea katika jamii maana yake nini? Uzalendo maana yake ni nini? Kwa hiyo nitaomba kwa mwenye kujua maana ya kujitolea atusaidie. Nyosha tu mkono, utapewa nafasi utaongea. Maana ya kujitolea. Na ni Kiswahili hivi, maana ya kujitolea ni nini? Yes ma'am, karibu.
Kufanya jambo lolote lisilokuwa na malipo.
Fanya jambo lolote isipokuwa na malipo. Sawa. Mwenye wazo tofauti na hilo? Mwenye wazo tofauti na hilo? Yes, ustaz. Kaa, wewe kaa tu.
Kujitolea maana yake ni kuonyesha ushirikiano katika jambo fulani, lakini sio lazima ukapata malipo.
Sawa sawa. Sio lazima kupata malipo. Unaona wote tunalenga kwenye malipo. Kujitolea kwa kifupi, naweza nikisummarize hivyo na huyu hapa, ni kufanya jambo lolote kwa hiari kwa manufaa ya watu wengine. Tunasema mtu huyo amejitolea, sawa eh? Unafanya jambo lolote kwa hiari kwa manufaa ya nani?
Mtu mwingine.
Ya mtu mwingine. Hiyo ndio inaita kujitolea. Hayo manufaa hayo ya mtu mwingine yuko ndio uliposema wewe kwamba bila kupata chochote, lakini unafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Unafanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine, huko ndio inaita kujitolea. Nikisema uzalendo namaanisha nini? Ili tusichukue muda mrefu, naona tunapoteza muda. Kujitolea, uzalendo, yes, kwa nyuma. Ulikuwa unamaanisha kama pale umenyosha mkono? Hujanyosha. Haya, uzalendo, tukichukua maana ya uzalendo, uzalendo ni nini? Uzalendo ni hali ya kuipenda nchi yako kuliko nchi nyingine kwa vitendo na wala si kwa maneno. Tunaona hapo? Kwa hiyo ukichukua maana ya kujitolea ukaunganisha na maana ya uzalendo, itatuleta kwenye kichwa chetu cha habari, kufufua moyo wa kujitolea na uzalendo katika jamii. Katika taifa letu muonekana moyo wa kujitolea na moyo wa uzalendo unazidi kudidimia kila wakati, kwa sababu watu wakiamini kujitolea ni kama vile unafanya jambo wewe usilokuwa nalo faida. Nikifanya kitu mimi kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine, haina maana kwamba mimi sina faida na hilo jambo kabisa. Faida mojawapo ya kwanza, kukuona wewe unanufaika, mimi kwangu pia ni faida. Sasa tunaelewana hapo? Kwa hiyo nikisema kwamba kujitolea, tunafanya jambo kwa hiari kwa manufaa ya mtu mwingine, na nikifanya kwa uzalendo, kwa kuipenda kwanza nchi yangu kuliko nchi nyingine yoyote, lazima italeta manufaa katika jamii ya moja kwa moja. Uzalendo si kuvaa bendera ya taifa, ukavaa tai la rangi ya bendera ya taifa, si ukavaa kitambaa, ukavaa si nguo gani. Huo hiyo sio, haionyeshi uzalendo peke yake. Uzalendo ni kufanya kitu kwa matendo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ina maana kwamba Mwenge wa Uhuru lengo lake mojawapo pia ni kufufua huo moyo wa kujitolea na uzalendo katika jamii. Mwenge wa Uhuru ni nini sasa? Kwenye kutambua yote, Mwenge wa Uhuru tunakimbiza kila mwaka. Mwenge wa Uhuru ni nini? Yes, Sadiani. Mwenge wa Uhuru. Mwananchi hapa. Mwenge wa Uhuru ni nini? Yes.
Ni nembo au alama ya taifa.
Mwenge wa Uhuru ni nembo au alama ya taifa. Na katika taifa la Tanzania kuna nembo, kuna alama nyingi za kitaifa, si ndio? Mojawapo ni Mwenge wa Uhuru. Kwa nini Mwenge wa Uhuru? Kwa nini Mwenge wa Uhuru? Mwenge wa Uhuru kihistoria nasema ulianzishwa na baba wa taifa, si ndio? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliuanzisha mwaka 1961 baada ya kutamka, alitoa hotuba fulani, sawa? Alitoa hotuba akasema, sasa tunakwenda kuwasha nini? Mwenge wa Uhuru na kuweka wapi? Juu ya mlima Kilimanjaro. Yale maneno aliyoongea, lakini akaamua kuiwekea alama, ni maneno aliyoongea kifalsafa, ni maneno aliyoongea kwa tuseme kwa mafumbo. Mwenge maana yake tumesema ni nuru, eh? Kuwasha mwenge wa uhuru kwenda kuweka mlima Kilimanjaro, tukiamini kwamba mlima Kilimanjaro ni mlima wenye kilele kirefu zaidi Afrika, si ndio? Kwamba tukiweka pale taa yetu itaangaza Afrika nzima. Akisema taa anamaanisha nini? Akisema nuru anamaanisha nini? Nuru kwa wakati wote mwingi na wakati wowote ukizungumzwa katika maandishi tunamaanisha ni elimu, sawa eh? Utambuzi wa jambo. Mtu yeyote ambaye hana utambuzi wa jambo, tunaamini yule mtu yuko katika giza. Na sisi nchi za Afrika nyingi kipindi kile tulikuwa tuko katika giza, tuko tuna ujinga wa kutosha. Kwa hiyo akasema tuweka nuru pale.